Ni mtangazaji fulani ambaye anafanya kazi highway.
Ndio.
E bwana, kitu cha kwanza ni mrembo.
Very.
Alafu hapa kwenye grey matter, mwanangu yuko vizuri.
Unasema kwa mpigo.
Alafu kaka ana heshima kwenda mbele.
Ndio.
Ni mtu ambaye ukimfuata kwa ushauri anakuchukulia kama mtoto wake, hata kama ulikuwa umeenda na njama za kumkatia, anakwambia sit down as I pump knowledge into your mind.
Ndio. Unasema ulijaribu, huyu ndio anakwambia fanya adabu.
Angalia, ni vibe sana and she's good people.
Sana. She's
Tunaipigia simu boss wangu none other than mtoto wa mama.
Ann Njogu.
Pigo tena zaidi.
Wow.
Tufunu tunasemaje?
Bosi anyimwi.
Da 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 unanimaliza.
Da, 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 da.
Hello, hello.
Mtoto wa mama Ann Njogu, inakuwaje?
Billy Mia. Freshi.
Bosi huna baya.
Ah, bosi upewe sifa.
Sasa kelele ni za nini sasa?
Bosi e bwana, ukifa hauozi.
Bosi hufi. Ah, bosi ukifa hunuki.
Ah, punguzeni dose, punguzeni dose. Ama mdilute na maji. Ama mblend na maziwa.
Ann Njogu, mambo vipi?
Sasa fiti.
Aki nimekumiss.
Wacha bana, wacha. Bozo kwani Bozo alienda?
Ilikuwa ikuwe hivi, ilikuwa ikuwe hivi kweli?
Eh? Sijui. Sasa mimi ulinishangaza, ulienda Muthaiga ukanisahau.
Ann Njogu, nikwambie kitu mam, hatoagi zaidi ya thao.
Eh? Eh? Niambie.
Huyu haka ni kagumu katoto kabaya.
Atumi na ya kutoa.
Hatumagi.
Na ya kutoa.
Waseme yote wenyewe, situmi na kutoa
Hiyo thao pia. Na hiyo thao ni afuliza mam.
Eh. Ya fuliza. Lakini bora inafika kwa simu yangu.
kwa mpigo.
Eh? I don't care.
Inafika bwana.
Inafika, eh?
So Ann Njogu, thank you so much for talking to us.
All right.
Sababu amefanya tukupigie simu leo hii, tuna kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau,
Yeah. Okay.
where we call a Kenyan, alafu anatueleza incident moja ambaye ishai kutokea kwa maisha yake ambayo mpaka leo hajawahi kuisahau.
Yeah.
Top of mind.
Guy, jamani, si mngeniambia mapema.
Moja tu.
Tukiambia mapema utapanga story ya uongo, tunataka ya kweli.
Sure. Niseme ukweli by the way.
Sema.
Sema kweli.
Kuna time nilikuwa nimepeleka watoto National Park, eh?
Ehe.
Naam.
Hii ni story tu ya familia familia.
Naam.
Then mwanasiasa moja mkubwa humu nchini
Ehe.
Ehe.
akapiga simu, mtu ambaye hata sikuwa na mazoea ya kuongea naye.
Naam.
So ulikuwa ni wakati wa kampeni.
Mhm.
So mi niko na ile Truecaller, ah, jamani, this is this politician anaweza kuwa anataka nini haswa na mimi.
Ukashika.
Akaniambia Njogu, wacha nikwambie ukweli, mimi nasikiza show yako na nataka by then nikupatie job moja kubwa sana nchini Kenya.
Naam.
Mhm.
Of course nilisikia kwamba hizo siasa singeweza at that level, eh?
Mm.
So nikakataa.
Ah.
But up to today by the way, si ati na regret, I don't regret, eh?
Mm.
But I have never forgotten because vile alinyenyekea, yani alinyenyekea. Ushaona vile mwanaume anaomba, vile mwanaume anaomba,
Kukuomba. Mm.
lakini anaomba pesa, vile mwanaume anaomba chakula, anaomba nini, sivyo vitu vingine. Yani alinyenyekea.
Unasema aliomba kwa unyenyekevu.
No. So basically sijawahi sahau vile.
Na bado yani kuomba kote na bado kamnyima.
Ah, sasa ni nini Billy Mia surely?
Si ulikataa?
Nilisema sitaki because nilikataa, nilikataa because nilifeel sitaki.
Si ulikataa? Eh. Kwa nini?
Hata saizi angepiga tena nipatie the same, sitaki. I don't want.
Ann Njogu, ulikosea sana mheshimiwa.
Yeah. Ah.
Mm.
Ungekuwepo hata whatever ili happen Kibra ingefanyika, haki ya Mungu.
Angepigwa hata mawe.
Oh, don't worry. Lakini sasa si bado sisi ni wachanga.
Kwa mpigo.
Kweli.
Si ma CS bado wanafanyiwa vetting.
Kabisa.
Mm.
In the next 10 years unafikiri tutakuwa wapi? Pengine kwa majaliwa ya
Ah.
Hautakataa. Kwa hivyo 2027 akiomba anapewa.
Mungu. Nitapeana. Kwendeni huko.
Thank you so much, Ann Njogu, for talking to us.
Thank you. Bye bye.
We love you so much.
Love you guys. Bye.
Eish, Ann Njogu.
Jameni, angali ah! Nataka kuambia mheshimiwa.
Ah ah.
Ah.
Yote hayo Ibrahim Siri. Nasemaje?